Wapenzi watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Ukuu wa Mwaafrika, jina langu mimi naitwa Nico. Na leo kwa mara nyingine tena nipo na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Ya, kama kawaida yangu mimi ni mtu wa maswali.
Mm,
Wanasema kwamba tulipokuwa wadogo tulikuwa tunaamini kila kitu.
mm,
Kwa hiyo tulivyokuwa lazima tuanze kuhoji.
tunauliza kila kitu.
Tunauliza kila kitu. Sasa na mimi leo nataka nikuhoji kutokana na yale ambayo yanaendelea kule Gaza, Palestina pamoja na Israeli.
Mm, mm, mm,
Swali langu la kwanza ni kwamba Wapalestina kwenye hii vita wanatoboa kweli au wanapaka rangi upepo?
mhm. Kutoboa nini sasa?
Yaani wataweza kushinda kwenye hii vita?
Ah, maana ukisema kutoboa kuna kutoboa maboksi. Sasa lazima uweze kuweka vizuri.
Ya, kuweka vizuri.
Yes.
Ya, kwa maana yangu ya kwamba
Kwa hiyo wewe wasiwasi wako ni kuwa Wapalestina watatoboa kweli kwenye hii vita?
ya wanaweza wakashinda kweli hii vita.
Kwanza hakunaga mshindi kwenye vita.
Aha.
Vita ni kupigana, vita sio kupiga. Maana ingekuwa vita ni kupiga, basi unaona kila mtu angekuwa anaweza. Ndio maana tuliona hata watu wengi wakawa wanakaa wanajiuliza kuwa mbona Urusi ametumia muda mrefu sana pale Ukraine, na kwa ajili tunavyojua ile nguvu ya Urusi ilivyo ni nguvu kubwa kiasi gani. Yaani Urusi ni taifa lenye nguvu sana kijeshi, na pamoja na maana ni taifa la pili kwa ubora kijeshi wapi duniani.
Yeah.
Lakini tukumbuke Urusi pale hakwenda kupigana vita. Urusi yeye pale alienda kufanya operation maalum. Unapoongelea operation maalum ni tofauti na vita, kwenda kupigana vita. Kwa sasa kwa hili unaloliuliza hapa kuwa je, hawa jamaa watatoboa kweli au ni nini? Yaani kifupi ni kuwa kifupi wameshatoboa. Kwa nini wameshatoboa? Kwa sababu malengo ya Israeli bado hayajatimia. Umeelewa? Malengo ya Israeli, kwa sababu Israeli yeye wakati anaenda pale Gaza alisema kuwa mimi sitaki kufanya nini? Sitaki kufanya mapatano na magaidi. Sitaki kufanya mapatano na manyang'au, kwa sababu wale wanaita manyang'unyangu kwa sababu ya Umoja wa Mataifa huu wenyewe ukiona au mataifa ya magharibi wakiona umewashughulikia barabara, basi hawaache kukupa jina kuwa wewe ni nani, wewe ni gaidi.
Wewe ni gaidi.
Utakumbuka tu hata kile kitendo cha kuna kile kitendo cha Wagner walipokuwa wamewashughulikia barabara watu wa Ukraine, tayari kile kikundi sasa kinatambulikana kama ni kundi la nini?
Kime la manyang'au.
Kundi la manyang'au. Kwa hiyo wamelitambua vile, na wakati huo huo wanataka wampe Vladimir Putin kuwa anafadhili makundi ya manyang'au, ili hali wafadhili wakubwa ni wao wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona sasa kwenye hii vita huyu Myahudi yeye Netanyahu alisema mimi siko tayari kuongea na nani? Kuongea na hawa watu ambao ni manyang'au.
Maharamia.
Kwa mujibu wa yeye anavyowaita, kuwa mimi siko tayari kuongea na hao, na akasema sitaki kufanya makubaliano yoyote.
Yeah.
Lakini vita vimeenda, baada ya siku 6 baada ya kuingia ardhini, wakaja wakagundua kuwa kumbe kule wameingia ni kuzimu. Wakaja wakagundua kumbe kule wameingia hapaingiliki hivi hivi, kila nyumba ya shetani mwenda wazimu kaingiaje?
Wameingia kwenye nyumba ya shetani.
Umeona, wakaja wakagundua kumbe hawa jamaa sio watu wa kawaida, kwa sababu ukumbuke ni watu napigana na watu ambao ndio maana wao wenyewe hawa wanajeshi wa Israeli wanasema tunapigana na mizimu.
Yeah. Yeah.
Kwa nini wanapigana na mizimu? Wanapigana na mizimu kwa sababu hawa watu wamekubali kujitolea maisha yao kufa ili waweze kulinda ardhi yao.
Kufa.
Ndio maana hapa nilikuwa naongea Bwana Nico, uweze kuelewa jambo moja.
Yeah.
Wakati Urusi ametangaza operation maalum anayoenda kuifanya nchini Ukraine, ilikuwa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Huyu Zelensky aliitisha watu wote mpaka na vibibi vizee tukaviona vimeshika bunduki, vinasema vinalinda nini? Vinalinda ardhi yao dhidi ya uvamizi wa nani?
Ardhi yao.
Dhidi ya uvamizi wa Urusi.
Sasa mbibi anaenda kupigana nini?
Mbibi anaenda kupigania ardhi.
Kwa nini asiende kulea wajukuu?
We akalewa jukuu, ardhi inachukuliwa. Anaenda kupigania ardhi. Kwa wale sasa wakawaita ni heroes.
Yeah. Yeah.
Wakawaita wale watu wa Ukraine ni nini? Ni mashujaa, kwa sababu wamekubali kulinda nini?
Hilo ardhi yao.
Kulinda ardhi yao. Lakini ni kitendo hicho hicho Wapalestina wanachokifanya, wakishika bunduki kwenda kulinda ardhi yao ambayo inamegwa kila siku na Israeli, hawa wanaitwa manyang'ao.
Wanaonekana manyang'ao.
Sasa ndo uone sasa kwa nini? Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo, na vyombo vya habari ndivyo vinavyotumika kwa hizi propaganda, na ili wewe uweze kwenda nao sawa, ni lazima uweze kukubaliana ukae upande wao.
Nikirejea kwenye kauli yako mwalimu, umesema kwamba hawa Hawa Hamas wamepiga hatua kubwa sana katika kumshambulia Israeli.
Yes. Yes.
Lakini tukirudi kwenye kauli ya Israeli ya mwanzoni kabisa, alisema kwamba hawezi kuacha hivi vita mpaka ahakikishe amemmaliza Hamas. Hapa inakuwaje?
Sasa Hamas utawamalizaje? Kwa sababu kwanza tension kubwa ya Israeli ilikuwa ni kutengeneza uadui kati ya Hamas na Wapalestina au Hamas na raia wa Gaza, labda tunaweza kusema hivyo, ili kuwa wakiona wale wa Palestina namna ambavyo Israeli anavyoivamia ule mji wa Gaza, basi watengeneze chuki, alafu wawachukie nani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Wawachukie wa Palestina. Kwa hilo ni lengo la kwanza limefeli la Myahudi, kwa sababu wale badala ya kutengeneza chuki dhidi ya Hamas wanatengeneza chuki dhidi ya Mwisraeli. Umeelewa? Kwa hilo ni la kwanza limefanya nini?
Limefeli.
Limefeli kwanza hilo. Alafu kitu kingine tunakumbuka kweli Netanyahu alisema kuwa kila mwili wa mwanachama wa Hamas maiti zao zitaokotwa na, lakini yale mambo hayajawezekana. Leo hii unaongelea ni 60 na tunaenda siku ya 60 na ya vita vinavyoendelea pale. Lakini tulipofika kwenye siku ya ilikuwa siku ni 50 na ngapi, Israeli akakubali kusitisha vita kwanza siku ya 6 tu kwanza baada ya vita kuanza. Israeli akakubali, wakaingia kwenye mazungumzo kubadilishana nini? Mateka.
Mateka.
Umeona, wakati yeye alisema mimi sintakaa nifanye nini, niongee nao. Na mimi bwana niko nikiongea hivi, si kwamba mimi nina support kile kinachoendelea pale Mashariki ya Kati. No, tunachokiangalia tunatafuta amani, yani kupatikane amani.
Amani.
Kwa sababu sisi wenyewe tuna majonzi hapa wa Tanzania. Sisi wenyewe tuna raia wawili wa Tanzania wamekufa pale, wameuawa pale.
Wamekufa.
Lakini yote inatokana na nini? Inatokana na kwa sababu hakuna amani. Ni kwa sababu wameamua kupigana. Ndio maana watu wenye akili wanataka pale kuwe na kitu kinajulikana kama two state solution ili kumaliza hii migogoro.
Mimi nataka nifahamu hali ya mateka wa Palestina walioko kule Israeli na mateka wa Israeli walioko kule Palestina. Hali yao iko vipi kwa sasa? Usalama upo wa kutosha au bado wanasuasua?
Sheria za Umoja wa Mataifa zinataka ukimteka mtu usimfanyie vitendo vibaya.
Yeah.
Hizo ni sheria. Lakini upande wa Hamas pia huku wako salama, ndio maana wanabadilishana.
Wako salama.
Hata hii juzi umeona kuna wafungwa wengine wana miaka, yani miaka 8, mwingine amekaa, kwa sababu huu mgogoro sio wa juzi. Huu mgogoro ni wa muda mrefu, umeanza miaka mingi.
Miaka mingi.
Kwa hiyo swala la wao wamechukua mateka na wao wamechukua mateka ni swala lipo tu miaka yote, lakini wao wenyewe mateka wenyewe wanasema kule hawana shida, wanaishi vizuri. Tuliona hata kuna mateka ambao walikuwa wametokea upande wa Hamas, waliokuwa wametekwa na Hamas, ambao walirudishwa upande wa nini, upande wa Israeli. Wakasema kule tulikuwa tunaishi vizuri tu huko kwenye kambi hizo za nini za hawa Hamas. Kwa hiyo hali ya mateka haina shida.
Sasa kuna kitu kingine, tukirudi huku Urusi kwa Baba Mtakatifu wa vita ambapo anaendelea kuiporomosha Ukraine. Nimesikia kwamba sasa sijajua kama kuna ukweli, lakini nataka unifafanulie hapo. Nimesikia kwamba Marekani anataka kusitisha misaada kwenda Ukraine kwa sababu tangu ameanza kutoa misaada yake ya kivita hakuna mafanikio ambayo ameyapata. Sawa? Sasa na tunaona Marekani huyu huyu ndiyo anamsapoti sana Israeli, na kule Israeli hakuna mafanikio ambayo anayapata. Sasa je, ni kweli kwamba Marekani amesitisha misaada kwenda Ukraine na upande wa huku Israeli endapo atafeli atafanya nini?
Kwanza ujue kitu kimoja kuwa Marekani ni mnafiki sana. Marekani ni mnafiki, hujawahi kuona.
Kwa nini?
Umeona, na Marekani anaishi kwenye unafiki. Ndio maana yule mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi anaitwa Dmitry Medvedev aliwahi kuwa rais pia wa nchi ya Urusi.
Yeah. Yeah.
Maana Putin aliingia 2000 mpaka 2009 akastep. Baada ya kustep down akaja huyu Dmitry Medvedev akaja akawa rais, wakati huo Putin akawa ni waziri mkuu wake. Alafu baadaye tena Putin mwanaume akaja akaingia wapi? Madarakani. Ndio maana unakusikia kwa sababu Colonel Muammar Gaddafi ameuawa mwaka gani? 2011. Ndio maana Putin aliwahi kusema mimi ningekuwa rais kipindi hicho wangenieleza ni kwa nini wanaenda kumuua Gaddafi.
Yeah.
Na hiyo tunaamini kwa sababu Al-Assad pale Syria yuko kwa sababu Putin amesimama nao kidete hao manyang'ao. Kwa nasema Marekani ni mnafiki kwa sababu gani? Baada ya lile tukio la Oktoba 7 lile ambalo lilitokea baada ya Hamas kwenda kuvamia Ashkeloni na kuua watu kama 1400, Marekani Tuma kule silaha, akatuma na wanajeshi, umeona, akatuma yani misaada na akatoa na hela dola bilioni 16 kuisapoti nini?
Yeah.
Kuisapoti Israeli.
Israel.
Lakini Marekani huyu huyu tena juzi hapa Umoja wa Mataifa wameitisha chini ya katibu mkuu Antonio Guterres kuwa wanaweka azimio la kusitisha vita Gaza kwa sababu ya maafa yanayotokea, kwa sababu ya mauaji yanayotokea, idadi ya watu wanaokufa ni wengi, lakini Marekani na Uingereza wamegomea hilo azimio. Lakini huyu sasa Joe Biden yuko bize kwenye mitandao kumshutumu Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, kuwa kitu anachokifanya aache mara moja kwa sababu ni kitu kibaya. Kumbuka ni huyu huyu Marekani alimpa misaada na silaha, na baada ya siku chache huyu Biden alitoka Marekani akaenda mpaka Israeli, akaenda kumwambia Netanyahu wapelekee moto Hamas mpaka wakobe, kwa sababu hiki ndicho kilichotugharimu sisi mwaka elfu mbili na ngapi ile Septemba 11 ilikuwa 1990 na ngapi ile.
Ndo alimpa misaada na silaha.
Anasema sisi ndicho kilichotugharimu hiki, kwa hiyo wewe endelea kuwapelekea moto. Alafu leo tena Biden huyu huyu anakuja kwenye vyombo vya habari, anakuja anasema anachokifanya Netanyahu sio kizuri, aache mara moja. Sasa kama ni aache mara moja, kwa sababu Netanyahu ameongea, amini Biden ameongea kwenye vyombo vya habari, ndipo Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akaitisha kile kikao kuweka azimio la kusitisha vita Gaza. Marekani na Uingereza wamekataa, wamesema Israeli aendelee kupeleka moto. Biden rais wao anatoka anakuja anasema kuwa Amini Netanyahu anachokifanya ni kitu kibaya. Ndio maana sasa tunajiuliza hivi, katika haya yote huu unafiki wa Marekani utaenda mpaka wapi? Umeelewa?
Yeah.
Hilo ndilo jambo naloweza kukuambia.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mimi nikikwambia Marekani ni mnafiki, usifikirie ninamuonea, ni unafiki wa namna hiyo. Huku anaongea hiki na huku anaongea hiki.
Yeah.
Wanajua kinachoendelea pale Gaza, wanakijua kwa sababu walipo hawa IDF walipojaribu kuingia sasa huku ardhini, huku ndo wameisoma namba. Huku angani kweli walipigwa, Gaza walipigwa, lakini hawa askari kuingia huku ardhini, nyumba ya kifo.
Tana manyangao mahizbollah huko.
Hezbollah wametokea Lebanon, kuna Wahusi huku Yemen, umeona, alafu Hamas wenyewe wako pale.
Hey. Eh.
Kwa hiyo baada ya kushughulikiwa, ndio maana inabidi wasema sasa hawa ni manyang'au.
Eh. Yaani sawa sawa umeingia msituni ukuta simba, fisi na chui wamejiunga alafu wanakushambulia.
Utaponea wapi?
Sasa hii migogoro ya kivita ambayo inaendelea kwa namna, yani kwa namna ya ambayo inaeleweka zaidi ni kwa ajili ya biashara za watu binafsi. Hizi ni biashara zao ambazo ni kwa ajili ya faida zao wenyewe. Sasa na ukiangalia hapo inakuja inaathiri mataifa ambayo hata hayahusiki. Hivi hakuna utaratibu unaweza ukafanyika kwa ajili ya kulinda huku maslahi yetu, kwamba wao wakipigana wapigane kwa faida zao, lakini sisi huku uchumi wetu usiendelee kuporomoka?
Haiwezekani kwa sababu mifumo yote ya uchumi yenu imejengwa kwenye msingi wao.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Na ndio maana unaona tuacha tu hii Israeli na Palestina.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona Ukraine na Urusi walipopigana tumeyumba. Umeelewa? Ni dunia nzima imeyumba kwa sababu ni mifumo ambayo imejengwa kwenye msingi wa kuwategemea wao. Kwa hiyo wewe hata ufanye nini hauwezi ukafanya chochote. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo mifumo nayokuambia. Kwa hata katika kupigana huko wao wanakopigana, kwa sababu sisi tunawategemea wao, kila kitu tutakitegemea kutoka kwao. Hatukuwa na ile akili ya kujitegemea sisi wenyewe, kwa sababu wakoloni walitujengea hiyo mifumo ili tuendelee kuwategemea milele. Matokeo yake ndiyo haya. Ni aibu sana ardhi ya Afrika ina 80% ya ardhi yake ina rutuba, alafu bado watu wanakufa njaa Afrika. So umesikia hata juzi hapa kuna watu wamekufa njaa hapa Afrika. Ni jambo la aibu. Ndio maana nakumbuka huu mwaka juzi, mwaka huu juzi juzi tu hapa, wakati kuna ile African Russian Summit ambayo viongozi wa Afrika walienda kule wakaonana na Putin, ilifanyikia pale St Petersburg. Unakumbuka Vladimir Putin alisema mataifa ya Afrika, viongozi wa Afrika, limeni chakula chenu wenyewe, msitegemee kutoka nje chakula, kwa sababu mtu anayekulisha atakutawala siku zote. Kwa hiyo mimi yani tunaathirika moja kwa moja. Ndio maana nakwambia wanapopigana mafahali wawili ziumiazo ni nyasi, kwa sababu huku sisi ni nyasi. Umeona? Kwa hao mafahali wawili huku wanapopigana huku juu, sisi lazima tunaumia. Ni nani? Ni huku sisi, kwa sababu sisi mifumo yetu yote ya uchumi imejengwa kwenye msingi wao.
Eh. Lakini mwalimu wa neno la Mungu, Tunaona Kim Jong Un,
Kim Jong Un.
huyu mzee wa kiduku. Tunaona jamaa anaendelea kusustain vizuri.
Sasa yule amejitenga, yule amejitenga na hiyo mifumo ya kishetani, hiyo mifumo ya kipepo, hiyo mifumo ya kiibilisi, yule amejitenga. Na ndio maana unaona huku wanapiga propaganda kuwa Kim Jong Un taifa la Korea Kaskazini, taifa masikini. Masikini gani anaweza kutengeneza intercontinental ballistic missiles itoke bara moja kwenda bara lingine, kwenda kupiga bara bomu hilo?
Bara jingine.
Masikini huyo naambiwa masikini, masikini, masikini nyinyi ambao hamjitambui. Mimi bwana nikushukuru sana bwana, muda wangu naona umeniishia.
Muda umekimbia. Bwana, wale wanangu wote, wale wadau wa ukuu wa Mwafrika, tuko na Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe. Ukitaka maswali yote magumu njoo hapa. Karibu. Asante sana.
Nashukuru sana.